Tunataka kurahisisha usafiri, na niseme mapema kabisa, lengo la kuboresha barabara hizi sio kuongeza vifo. Kwa hiyo nataka niwakumbushe mapema kabisa madereva wa vyombo vya moto, vijana wetu wa bodaboda, wakumbuke kuwa wanabeba roho za watu na za kwao wenyewe. Ajali katika taifa letu zinatupotezea watu wengi mno, na wengine wanabaki sasa wamepata ulemavu wa kudumu. Zinaathiri sana nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ni muhimu sana sheria za usalama barabarani zizingatiwe na kusimamiwa. Mwendo wa vijana wetu barabarani ni mkali mno, hata mahali ambapo ni pahatari, lakini kuna kuchomekeana chomekeana tu. Baadhi ya vijana wetu wa bodaboda hata zile kofia za kukinga maumivu ya kichwa hawavai, au wanapakizana, mnasema mishikaki, mishikaki binadamu. Mikanda ya usalama wetu kwenye magari hatuvai. Kwa nataka kutumia hadhara hii kuwaomba sana askari wa usalama barabarani, mtusaidie kusimamia sheria, watu wetu waweze kukaa salama. Lakini hata hivyo nitoe tahadhari. Askari wetu wa usalama barabarani mnatufanyia kazi nzuri, lakini msiwaonee madereva, msiwadai rushwa. Hili acheni. Serikali ya Mama Samia imefanya juhudi kubwa sana. Wakati anaingia madarakani, bajeti ya TARURA kitaifa ilikuwa shilingi bilioni 275 peke yake. Mwaka 2022/23 bajeti ya TARURA iliongezwa karibu mara tatu mpaka bilioni 771.8 bilioni. Mwaka ujao wa fedha utakaoanza mwezi wa 7, bajeti ya TARURA itakuwa shilingi bilioni 818.02. Na hii nataka kuonyesha tu jitihada za serikali ya Mama Samia kuhakikisha kwamba barabara zetu za vijijini zinakuwa bora zaidi na wananchi wetu wanasafiri bila bugudha. Haya aliyokuwa anasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ya akina mama na vijana kujiandaa mpaka uvae kaptula ndio uvuke, hatuwezi kuendelea namna hii kama taifa. Na kwa hapa Arusha, kwa mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 19.5 kwa ajili ya TARURA. Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba kandarasi mambo mawili. Kila inapowezekana atoe ajira kwa vijana kutoka hapa Arusha. Wako vijana waaminifu wenye ari ya kufanya kazi, wapeni nafasi washiriki katika ujenzi wa miundombinu ya jiji la Arusha. Hilo ni ombi langu la kwanza kwa mkandarasi.